Mchawi atasema nini juu ya jina la Yesu Kristo?
What will witchcraft say against the name of Jesus Christ?
Washirikina, si nguvu za giza, magonjwa is nothing.
The witches, the powers of darkness, sicknesses, ni bure.
Kama ugonjwa una jina, lipo jina lipitalo majina yote, nayo linaitwa jina la Yesu Kristo.
The sickness have a name, there's a name that is above other names. So the name of Jesus Christ.
Yes, umaskini ni jina, kansa ni jina, mateso ni jina, kuumwa kichwa ni jina, HIV ni jina.
Poverty is a name. Cancer is a name. Affliction is a name. Headache is a name.
Lipo jina linalopita majina yote, nalo ni jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
There's a name that's above all other names. That is the name of Jesus Christ.
Lamosata. Uongozi wowote ni jina, cheo ni jina.
Title is a name.
Yes, mfalme ni jina, rais ni jina, waziri ni jina, mbunge ni jina, mkurugenzi ni jina.
Kingdom is a name. President is a name. The name.
Hakuna cheo kama jina la Yesu Kristo.
No name above the name of Jesus Christ.
Hakuna mwenye jina lililo juu ya jina la Yesu Kristo.
No one has name above the name of Jesus Christ.
Yes. Nothing. Nothing.
Hakuna.
Nothing. Your name is your press. Jina lako ni bure.
Your name is not.
Jina lako ni bure kabisa.
Your name is nothing.
Jina gani sasa?
What name?
Kuna jina linazidi jina la Yesu Kristo.
Is there a name above the name of Jesus Christ?
Jina la nini?
What name?
Kansa bure, HIV bure, sukari bure, pressure bure, vidonda vya tumbo bure.
Cancer. It's nothing. HIV is nothing. Diabetes is nothing. Pressure is nothing. Stress is nothing.
Hakuna. Your name is your press.
Lako halina tumaini.
Oppress kabisa.
Halina tumaini.
Jina moja tu lenye nguvu.
Only one name that is powerful.
Ikitajwa kuna ulimwengu wa roho unatikiswa.
When it's mentioned, the room speak out to shake.
Ikitaja unaona impact.
And it brings impact.
Ni jina la Yesu Kristo Mnazareti aliye hai.
It's only the name of Jesus Christ of Nazareth who is alive.
Ni mwendelezo wa ahadi za Mungu kwa watu wake kuwa hatafanya jambo lolote bila kuwajulisha watumishi wake manabii.
It is a continuation of the fulfillment of God's promise that He will not do anything without revealing it first to His servants, the prophets.
Kama kuna mtu ana mateso, wakati naongelea magonjwa, kuna kaka mmoja unateseka, naona maumivu makubwa nyuma ya mgongo kama kwenye kiuno.
Them here, just carry their picture. If there's any person facing affliction, while I was praying for people's affliction, I can see a brother of ours having pain at his back.
Naona uvimbe kama uvimbe. Huyo wewe unateseka sawa, hiyo maumivu kwenye mgongo, lakini kuna mtu una uvimbe, uvimbe, uvimbe chini ya mgongo. Kimbia mahali popote ulipo. Uvimbe. Ulishawahi kufanyiwa operation, lakini sasa hivi unaona tena huo uvimbe. Uvimbe nyuma ya mgongo.
Ndio.
Eh?
Ndio nao.
Fungua mgongo wako.
The man of God prophesied that there was a man who has been having a swelling.
You can see what? Come on.
Watu wamemwona Mungu akiwahudumia kwa namna ya ajabu kupitia ibada ya kinabii kwenye madhabahu ya Omega mnamo tarehe 6 Juni mwaka 2021. Na kama hiyo haitoshi, kupitia ibada ya pili ya kinabii mnamo mwezi wa 8 na kliniki ya uponyaji mnamo mwezi Septemba mwaka 2021, Mungu akajifunua tena kuwaponya watu wake dhidi ya vifungo na mateso mbalimbali ya Ibilisi.
People saw God as He ministered unto them in a wondrous way during a prophetic service at the altar of Omega on the 6th of June 2021. As if that wasn't enough, during the second prophetic service, which was on August, and the Clinic of Healing service, which was on the month of September, God revealed Himself once again through healing as He healed His people and freed them from their sufferings.
Yaani
Okay, sasa nimeambiwa umetapika nyoka, imekuwaje?
sasa wakati pale wewe unaomba, kwanza asubuhi dada tumetoka pale mapumziko akaniambia hivi, nahisi kama anataka kunya nyoka.
Unataka? Unahisi kama
Anataka kunya nyoka.
anataka kunya nyoka? Mwambie yako clinic of healing.
Nikamwambia wewe ukijisikia kwenda chooni wewe nenda. Sasa wakati pale unaniombea mimi umetoka kunishika kichwa hapa, nikaa pale unasema hivi chochote kilichopo kwenye tumbo lako tapika ulicholishwa. Mimi nikawa naona kama natoa nyoka mdomoni. Yaani wengi.
Kwa hiyo mwenzi alikuwa anataka kunya nyoka, wewe unataka kutapika nyoka.
Nikawa natapika, yani pale ndo kichefuchefu kimenijia, naona kama nyoka wako mdomoni, yani mmoja yuko hapa kwenye mdomo nataka kumtapika. Namtapika, namtapika, namtapika. Sasa ulivyosema pale shika matumbo, kwa sababu mimi nimekutwa na fibroid hivi, nilikuwa natakiwa kufanywa operation siku yoyote.
Kama Mungu alivyoahidi katika neno lake kupitia Isaya 62 kuwa hata nyamaza wala kutulia kwa ajili ya Sayuni Ndani ya mwezi wa 10 tena Mungu ameajilia watu wake.
Just as God had promised in his word, in the book of Isaiah 63, on that he shall not be silent, nor be quiet for the good of Zion. On the month of October, once again, God is revisiting his people.
Ibada ya tarehe 10 mwezi wa 10 ni maalum watu kutolewa kwenye magereza ya ukoo, ya familia, ya nchi.
A service of 10th October to be special for people to come out from prisons.
Haleluya. Lakini hiyo ni namba moja. Namba mbili yake,
That's number one. Number two,
manake gereza ni pamoja na wagonjwa, watu kutoka nje ya nchi, mikoa yote ya Dar es Salaam.
prison means the sick people, people come from foreign countries, all regions in Tanzania.
Gereza lolote la magonjwa, mateso, kansa, pressure, mambo mengi ambayo yamekuwa yameshikiliwa mahali fulani.
And a prison of sickness, affliction, cancer and depression. So many things that have been held certain places.
Tarehe 10 mwezi wa 10 lazima utatolewa kwa jina la Yesu.
10th of October, you must be released in the name of Jesus Christ.
Dunia yote iko kwenye hali ya kuchagua.
The whole world is in situation of choosing.
Haya ni makundi mawili ambayo yako kwenye sintofahamu.
These are two groups that are on the crossroads.
Na watu wa imani ya Kikristo waliookoka, waliojazwa Roho Mtakatifu, wanajiuliza tunapoisoma Biblia kwamba ndo ile chapa iliyoandikwa kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana, chapa ya yule mnyama ya 666, au sio yenyewe?
And people of Christian faith, those who are born again, they are filled with the Holy Spirit. They are asking this, when you read the Bible, is it that the mark that is written in the book of Revelation, the mark of the beast of 666, or it's not real?
Na wengine wanajiuliza kwamba ndo ile alama iliyoandikwa na mafunuo ya Yohana akiwa kwenye kisiwa cha Patmo, ya kwamba hapata kuwepo mwenye kuuza wala kununua wala kupata ajira.
Others are asking themselves, is it that mark that was written by Revelation, by John, when he said they won't be able to buy or not to sell?
Ndio yale majira aliyofunuliwa Yohana kwenye kisiwa cha Patmo, ndo haya haya majira tunaingiziwa chapa au chipu?
Those seasons that John was reviewed in the island of Patmos. Is this the season they are bringing in the mark,
Ndio hizi hizi chipu zilizoongelewa kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana.
the book of Revelation?
Hayo ni maswali ambayo mtu yeyote Mkristo msomi wa Biblia anajiuliza kwamba je, ndo yale majira?
These are questions that anyone, a Christian, a Bible reader, is asking themselves that are those seasons already?
Maswali hayo tarehe 10 mwezi wa 10 Bwana atanipa jibu la kukujibu wewe.
Those questions. 10th of October, God will give me answer to answer you.
Wala usiumize kichwa, usichoke kichwa, usiwaze mpaka mishipa ya kichwa ikauma.
Do not think that you have headaches.
Majibu yapo kwenye kinywa cha Mungu.
The answers are from the mouth of God.
Nitakupa majibu na majibu yatakuwa very simple na wala hutaamini nitakachokujibu.
I'll give you the answers. And the answers will be very clean. And you won't believe what I'll answer you.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya. Haleluya. O, tarehe 10 nina kitu ambacho siwezi kukisema hapa leo, wala kwenye mitandao huko, wala kukitangaza kabla ya hiyo siku.
10th, I have something that I can't speak it today on the social media. On 10th of October, country, any nation, you desire to know what God is saying in such situation, can get your ticket, attend the service at Tanzania.
Wewe kama uko taifa lolote unatamani kujua Mungu anasema nini kwenye hali kama hizo, mwezi wa 10, chukua tiketi yako, njoo Tanzania. Online ni sawa utapata, lakini si sawa na mtu aliyeko mezani mbele ya Yesu.
Online is okay, but it's not the same as someone before the Lord's table.
Haleluya. Ibada ya tarehe 10 mwezi wa 10 kwanza itakuwa ni ibada ya kutolewa kwenye gereza lolote la mateso au maisha yako, lazima utoke kwenye gereza.
The service on 10th of October to be a service of coming out from every prison of affliction. You have to come out.
Namba 2 ni fumbo. Mwezi wa 10, mwezi wa 10, tarehe 10 mwezi wa 10 ni ibada ambayo kuna namna fulani Bwana atanena maisha yako.
Second point is a parable. The 10th of October is a service that is a way that God will speak to your life.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa lugha nyingine, tarehe 10 mwezi wa 10 kuna nini?
In other words, 10th of October, what is there?
Kwa maelezo zaidi fuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram tunatumia Haleluya TV, pamoja na YouTube pia andika Haleluya TV. Wote mnakaribishwa.
For more information, follow us through our social media platforms on Facebook, Instagram, and YouTube. Our username is Hallelujah TV. Hallelujah TV, changing the world from pain to praise.